Tumeandaa salatul ghaib ya mzee wetu Sayyid Hussein Badawi, na mashaallah Waislamu mmejitokeza kwa ajili ya kumsalia mzee wetu, kumtakia rahma. Hivyo kuna ratiba mbili ambazo ndizo zitakazofanyika. Kwanza ni Qur'ani tukufu, la pili tumuombe mufti mwenyewe wa Tanzania. Lakini kabla ya hapo, maana yake Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ndiye atakayeanza kwa maana ya kuwakaribisha hao wazee wake. Kwa hiyo ratiba hakuna zaidi ya tatu. Maneno ya Mwenyezi Mungu yatasomwa, la pili mufti wa Tanzania, lakini kabla ya hapo Sheikh wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam atasema maneno ya ukaribisho na hatimaye ratiba ianze. Karibu Sheikh wa mkoa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wabashiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Amma ba'd, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, hafidhaka Allah wa ra'ak. Kwanza kabisa kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, nichukue fursa hii kukupa pole kwa kufiliwa na shekhe lako, mzee wako, mwalimu wako As-Sayyid Hussein Ahmad Jamalulail ambaye anatarajiwa kuzikwa leo Lamu kule Kenya. Kwa hakika ni msiba mkubwa ambao uliowapata Watanzania na ulimwengu kwa ujumla. Na baada ya kutokea taarifa hii, Mheshimiwa Mufti, mimi nilipokea taarifa hii nikiwa Zanzibar jana, na haraka ulinitaka nirudi na nikafanya hivyo, na ukaelekeza maandalizi ya shughuli mbili zifanyike haraka. Moja ni hii ya salatu al-ghaib ambayo ofisi yako imeiandaa ifanyike hapa katika msikiti huu wa Kichangani. Mimi pamoja na katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Chizenga akafanya kazi kubwa kumtafuta Sheikh Walid na kumjulisha juu ya shughuli hii katika msikiti huu, na alhamdulillah tumeipokea. Na leo Mheshimiwa Mufti ameelekeza kwamba baada ya salatu ghaib kutakuwa na ratiba mukhtasar, na jana akaniagiza nikamtafuta Sheikh Ismail Muhammad kumwalika hapa, na Sheikh Al-Hadi bin Umar kumwalika hapa, na Sheikh Adam Ahmad Abdullah kumwalika hapa, na wote wazee hawa niliwapigia. Naona Sheikh Ismail yupo, Ustadh Al-Hadi sijamuona bado, na Ustadh Adam bado sijawaona. Lakini kama wakishindwa kufika leo, basi kesho Ijumaa ndio ukamilifu wa jambo hili pale Masjidi Mtoro. Kutakuwa na visomo mbalimbali kwa ajili ya kumrahamu, lakini pamoja na kupata maneno mbalimbali ya kila mtu anayemjua Said Hussein Badawi, kwamba leo hapa kutakuwa na mukhtasar, kwa maana atasema kwa uchache Sheikh Ismail bin Muhammad angalau dakika 5. Leo hali yake hataiweza, aseme japo dakika 5, alafu Mheshimiwa Mufti atamaliza. Lakini Ijumaa kesho mashekhe wote hawa tunataraji kila mtu apate kilma cha kumzungumzia Said Hussein al-Badawi kesho Masjidi Mtoro insha Allah. Mheshimiwa Mufti, pamoja na salamu hizi pia nikupe salamu za Rais mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Anakupa pole sana na alitamani leo awepo hapa, Ili kushiriki nasi katika ibada hii. Lakini pamoja na Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, naye pia Mheshimiwa Mufti anakupa pole sana kwa kufiliwa na shekhe wako Said Hussein Badawi. Lakini pia mzee wetu Mzee Yusuf Rajab Makamba aliyekuwa katibu mkuu wa chama tawala CCM, naye anakupa pole kubwa kwa kufiliwa na shekhe wako huyu Said Hussein El-Badawi. Na salamu nyingi Mheshimiwa Mufti ameendelea kupokea na nyingine anazo yeye mwenyewe.